Bwana Yesu asifiwe tena, wanangu wa mtandaoni, maana najua hili ni kanisa linalotembea, kanisa linaloishi. Kama jinsi ambavyo ulimwengu unafanya bidii kutumia mitandao, kadhalika Mungu naye anawatumia watumishi wake kupitia mitandao hiyo hiyo ili kuwasaidia na kuwakomboa watoto wake katika hiyo mitandao ya kijamii. Leo nataka niseme neno hili. Mahali unapoabudu, mahali unaposali, kama hakuna nguvu za Mungu, hakuna udhihirisho wa nguvu za Mungu, maana yake ni sawasawa na entertainment nyingine iwayo yoyote ile ambayo watu hujihudhurisha katika hizo ibada au hayo makongamano. Gideoni katika ile sura ya 6 mstari ule wa ya tusome maandiko, mstari ule wa 12, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 13, Gideoni akamwambia, E Bwana Mungu e Bwana wangu, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani? Gideoni alijiuliza swali, anamwambia Mungu, ikiwa mimi ni shujaa, ikiwa mimi ninakuabudu wewe, ikiwa unasema nimepata neema na kibali machoni pako, yako wapi matendo yako makuu waliotuhadithia baba zetu ya kwamba uliwatendea? Ibada tunazoishiriki leo, madhabahu tunazoshiriki leo, zinayo hayo matendo makuu ya Mungu yaliyofanyika wakati wa nyuma, wakati ibada zilipokuwa zikifanyika na miujiza ikitendeka, watu wakifufuliwa, watu wakifunguliwa magonjwa. Kwa sababu hatumuhitaji Yesu wa historia, tunamhitaji Yesu anayeponya sasa. Magonjwa tuliyo nayo ni matokeo ya dhambi, ni matokeo ya kuziacha amri za Mungu na njia za Mungu. Amesema katika kitabu cha Kumbukumbu lile la Torati ya kwamba mimi Mungu sitatia juu yako magonjwa yoyote ikiwa utashika na kutenda yaliyoelekea mbele zangu, ikiwa utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yaliyoelekea mbele zake, yeye hatatia juu yako magonjwa yoyote. Leo hii tunaingia ibadani kama sehemu tu ya kujihudhurisha, hatuzioni nguvu za Mungu. Tunaimba nyimbo, tunaimba mapambio, lakini Mungu hayupo. Nataka niseme neno hili, mahali popote unapoingia, usipoona uweza na nguvu za Mungu na miujiza ya Yesu Kristo ikitendeka, kimbia haraka, usipoteze muda, usijidanganye nafsini mwako ya kwamba na wewe ni miongoni mwa watu wanaoabudu, ili hali unateseka, ili hali una magonjwa, ili hali wewe ni masikini. Mungu wetu si masikini. Ninakushauri hivi ndugu yangu ambaye ninakuletea ujumbe huu mwepesi kabisa, karibu katika nyua za Mungu aliye hai, madhabahu ya New Eden, mahali ambapo miujiza ya Yesu Kristo inaonekana, mahali ambapo hautajutia kuingia, mahali ambapo utayaacha magonjwa yako, utaacha laana zako, kwa sababu unaweza ukaingia mahali pengine, kwa sababu wanachokihitaji kwako ni uchumi wako, wasikuambie, na wao wakaendelea kushiriki na wewe miaka nenda rudi, ukakaa miaka mingi kama Gideoni aliyeishi katika mahali alikoishi chini ya utumwa wa Midiani, akipepeta ngano amejificha, lakini kumbe madhabahu ya baba yake aliyekuwa akimtumikia Baali ndiyo iliyosababisha hayo mapigo yaliyosababisha Mungu wa mbinguni akaachana na wao, akawaacha waonewe. Leo hii madhabahu ambayo unaabudu leo inaweza ikawa ni chanzo cha mateso, chanzo cha umasikini, chanzo cha ufukara, Chanzo cha magonjwa ulionayo, kwa sababu hakikuambii jinsi gani ambavyo ulipaswa kufanya ili hiyo hali ulionayo isikupate. Sisi tuko Mbezi Msigani. Mawasiliano yetu ni 0784499821 au 0746188031. Mungu akubariki. Karibu, karibu, karibu. Amen.